Mitatu mama. Naomba pesa, usilete maneno ya kijinga.
Sina hela.
Sina hela. We una hela we?
Aya, mna mtu ndani? Mama wewe, choo hiki bwana kila siku watu foleni tu. Kuna mtu chooni?
Ndani kwa chooni?
Anataka kuoga. Bana leo.
Ah.
Yuko mtu ndani.
Eh?
Sasa mama mtu ataitikia kwa anajisaidia sasa kwa masenzi.
Sasa mtu ametoka wapi lakini?
Mimi ni bana kubwa.
Kijapani.
Ndio.
Si tumezoea bwana Albastini, Mapiku, nini si kalala mzungu wa nne.
Aha. Aha.
Tufundishe.
Tufanye Kyusha leo. Nani mwaka huu ni 2000 na nini?
14.
14. Okay, tufanye kama tuchague namba 3, 2, 1 na 4. Unachagua kadi moja, unaweka kama hivi. Ah, kumbe hii ni namba 1.
Hii sio.
Hii ni namba 1.
Moja.
Kwa Kijapani?
Ndio. Sio Kijapani, ya dunia yote.
Ah, hata Kiswahili.
Wewe bwana. Alafu ukiona 2, 1 au 4 unaweka mkono wako wote. Yeah, nani amechelewa? Tausi hii ya kwako, wewe chukue mizigo yako.
Kuna nini hayo? Nyie sikilizeni kwanza. Tulieni kwanza. Sikilizeni niwaambie. Yule mama alikuja kunidai hela umeme jamani. Hivi yule mama yule mimi nina wasiwasi mwanga. Maana maneno alioniambia alivyokuja kunipigia kelele. Sielewi.
Una hakika?
Kanipigia wewe unamuona mama mzima yule? Mzima yule mama au unamtetea tu?
Mi sina uhakika. Mi
Una uhakika ni?
sina.
Sio nini, sio nini. Unamtetea au?
Sio kwamba nani.
Nini?
Sio tu basi.
Yule mama mimi nakwambia yule mwanga, mimi nakwambia.
Hivi wewe unasema mamangu mchawi unaangaga naye?
Hi? Hi? Unaweka toka wapi?
Eh? Nakuuliza unaangaga naye na wewe umekaa tu unamsupport huyu.
Utajuaje? Hi?
Sasa mimi ningefanyaje?
Eh? Na wewe mwanaume mzima unamsupport huyu. Mmekaa mnamfundisha Mjapani watu umbea, uone hata aibu.
Kwa hiyo
Eh?
umetumwa?
Nakuuliza wewe kumsema mamangu wewe.
Hi? Hivi unamjua?
Wewe kumwambia mamangu mchawi wewe.
Unasemaje?
Wewe kumwambia mamangu mchawi wewe.
Unasemaje? Unasemaje?
Wewe kumwambia mamangu mimi mchawi. Wewe niachie.
Wewe Eliza.
Wewe huyu anamdiscuss mama yangu wewe.
Acheni bwana, acheni.
Huyu anamdiscuss mama yangu wewe kibaraka wewe.
Wewe.
Mama yangu mimi wewe.
Wewe Eliza.
Wewe kumshushia heshima mama yangu.
Mimi nita.
Niacheni nimuonyeshe adabu yako.
Kibaraka tu wewe. Acha nikuoneshe.
Nionyeshe wapi?
Wewe Eliza, Tausi.
Huyu anaweza kumsema mama yangu mimi wewe.
Nakuuliza unasemaje?
Wewe kibaraka tu mseme mama yangu wewe. Mdiscuss mama yangu wewe.
Shika Tausi huyo.
Niache, niache. Niache nimuonyeshe kazi.
Niache nimuoneshe kazi. Njoo subiri hapa wewe.
Jamani. Wewe.
Wewe kumdiscuss mama yangu wewe.
Niacheni nimuonyeshe.
Unaweza kumdiscuss mama yangu?
Niacheni nimuonyeshe kazi. Mmezoea kutunyanyasa humu ndani.
Eti mama yangu mchafu.
Jamani.
Mwache.
Wewe mama yangu wewe.
Niacheni. Niacheni. Mwakalie kwanza.
Hapa ndani.
Mnatunyanyasa nini? Nenda huko. Mwangalie. Mnatusumbua nini nyewe humu ndani? Hii, mwangalie nyumba yenyewe ulisi. Msitusumbue humu ndani. Kwenda zenu huko. Ah.
Leo atanikoma leo. Kwanza mwenye kitunguu kimambasa kwanza. Mfano kula anajua kula. Na kanga yai kwanza. Majani bado.
Mwakani mpaka nioe, lakini mpango huu. Kwenda kwenye bao namna hii. Naondoka vitunguu tunaangaliana mbinya kimya. Acha wewe. Kizima kizima. Hamna kuremba hapa. Kizima kizima. Mandala. Hapa nilegeze mikono si shughuli. Mikono ishazoea kushika spana hii. Toba ni huku sijui. Wacha wewe. Moja. Mbili. Utanikoma. Hello salt, come here. Tafadhali. Mayai ujitaka kuingizwa unarukaruka mayai. Come on you. Naanza kumeza mate.
Nasikia harufu gani sijui?
Nini tena mama?
Wewe unanukia nini? Sio kama yeye nini sijui.
Sijui.
Hebu nenda katizame.
Ngoja nikaangalie.
Nitazame, nasikia harufu.
Some cheese. Nyinyi ndio matokeo tu nikuoe kama wewe. Utengeneze vitu kama hivyo sana kanga mwenyewe hapa. Nasemaje mama? Eh? Eh. Mtoto nuksi huyu.
Mama, ya uko nje.
Oh.
Mama yule mzee si anakanga mayai.
Eh?
Yamenoga nimeyatamani.
Wewe roho wako anakanga mayai.
Anakanga mayai.
Huyu bwana mkubwa yule mzee yule.
Oh.
Yote tisa. Moja weka nje. Kama ndio anataka hela yake.
Hela umeme tena.
Kadai hela umeme bidada.
Unavuruga tena.
Ala.
Ngoja niende. Wewe mzee, mama kanituma hela umeme.
Naam. Mama kutuma ile umeme hapa TANESCO.
Hilo mimi silijui, mama anataka hela umeme.
Na mimi nakuuliza, muulize mama yako wewe TANESCO. Najua kulipa umeme, tunalipa umeme TANESCO. Na kama ni mchango wa umeme, mimi leo sio zamu yangu.
Eh? Wewe.
Ndio mimi. Mnaniwaia namna kwa sababu gani?
Mama anataka hela umeme.
Nimesema silipi hela ya umeme.
Wewe huyo?
Mimi ndio.
Unaijimaliza hivyo?
Eh, mimi. Mwambie silipi.
Eh? Mama.
Mama. Nenda huko kwa watoto mate bwana hapa.
Mama. Mama. Njoo. Huyu bwana hataki kutoa hela umeme.
Mpaka avigeuki sasa.
Eti anasema sio zamu yake.
Sio unaambia vizuri sikusikia huko.
Unasemaje?
Kasema eti alipe hela umeme.
Anajiongopea. Nisogee nini? Huko. Bwana kofia, naweza kusogea mpaka nikamkanyia.
Aya. Mbona kanyaga sasa?
Sasa unataka nisogee huko?
Hela umeme zamu yangu leo mimi.
Ha? Wewe uko TANESCO unataja mdomo wake, hela umeme mimi TANESCO. TANESCO unaweza kusogelea.
Zamu yangu bado.
Na ushamba wako uliokuwa nao sasa ungekuwa ushakufa na ile miwani iliyokuja ndani.
Sasa wewe TANESCO.
Kwani wewe TANESCO ndio unakaa nayo hapa? Kila sehemu atakao bonyeze uweke hichi sio ufanye nini unaweza?
Sasa nyinyi mwanidai.
Pesa ya umeme ndio inayotakiwa. Usisikie raha tu kukanga mayai, sijui kitu gani nini. Ninachokwambia nataka pesa ya umeme.
Sikiliza mama. Kwanza mimi wakati wa kutoa hiyo kodi hela ya umeme bado. Naona nyinyi mmenivamia tu au kwa sababu kusikia machop chop lakini
Tukuvamie sema majangili. Majambazi.
sasa silipi basi.
Eh?
Silipi.
Ninachokwambia utalipa. Usione raha na starehe kukanga mayai ukajifanya we mbora sana wa kuweza kutumia au wa kuweza kula na kila kitu. Ninachokwambia hela ya umeme utatoa au nakwenda kuzima sasa hivi switch kwako. Na kama ukukaa kiza unaleta wendawazimu, unaleta ujanja wa kibiki muno mimi na azimu.
Maliza mama bwana, twende ndani.
Ah, usinichekeshe tena sana
Nikushikia mamangu sijui kaungua bu.
Ah, unamsikia eh?
tu.
Ndio.
Kama babako.
Tuonje mama.
Naambia unalipa hela umeme ulipi?
Silipi.
Utalipa. Kama ulipo unataka msala kakae kwa buruda.
Sasa
Kakae kwa buruda Msimbazi kwenye vitu vya bure.
Tena.
kwa taarifa yenu kwa bei hii, simekula mayai.
Oh.
Na kata miezi hii miwili umeme.
Kakwambia nini?
Nakata.
Hapo umenichekesha leo sikutaka raha ya kucheka. Wewe hebu jitazame kwanza ulivyo gharama yako. Una uwezo wewe miezi miwili kwa kupanda juu usilipe?
Ndio maana nenepa huyu.
Wewe. Wewe nimekwambia ila umeme utalipa na nyingine zaidi utaitoa.
Silipi.
Ha, wewe usilipe ila umeme mkono wako mfupi kama sikio lako.
Tena.
Ah? Nganga nasema hivi, mimi silipi.
Ha, laitani. Ha, kwa vile nimeondoka unajibu kumbe.
Michumvi kaizidisha mzee, hujui kupika wewe.
Kwenda huko. Roho watu wazima roho.
Raha iliyoje?
Watu wazima roho kama bata. Sasa yenyewe pelesha tumikia nyongo. Langu maskini nipike mwenyewe ni mboga ya mchana, mama kakata, pua zimesimama juu tazani mbuzi kaona mironge. Umekuja nganga. Ya Mungu. Hii tabu hii. Kazi za wanawake. Hizi kazi kufagia za wanawake. Leo tumekula mayai wengi na mama anafagia mimi. Lakini poa tu. Mjini huku kuna mengi. Bibi. Ndio. Mtoto utanitoa roho wewe, utaniua.
Babu, unasemaje?
Eh? Vile ulivyopita hapo vile ninakuchanganyikiwa.
Kweli babu?
Ah, mtoto kama teremsho ya nyavu.
Babu una vituko.
Sasa vituko, wewe unachanganyikiwa mimi hapa kila siku.
Babu, sio yake kabila mume au?
Najua lakini ndio hivyo mimi nishakufa juu yako. Yuko nani?
Hayupo, ashaenda kazini.
Hayupo, hayupo. Jamani utaniua wewe. Hivi una mdogo wako ambaye amefanana?
Naye dadangu anaitwa Lili Mbongo, mrefu mnene.
Unanuka. Umechokiguna nini? Hapa ndo panzolewa taka, panafagiliwa au kuna maneno?
Haya kuhusu mama.
Tazama kwanza. Mtu mzima usiokuwa na haya. Hebu niambie ulichofanya kazi ya kuzoa maganda na kufagia umeacha, unakwenda kumuita huyu mtoto wa watu, mke wa watu, unakwenda kuongea, unaongea naye nini sasa?
Haya kuhusu.
Sio na haya. Yasinihusu kwa nini?
Wewe kuhusu nyumba yako hakuhusu. Mimi nafagia basi, mimi nafagia.
Kwa nini sasa?
Sio ni sababu mke wa mtu wewe binti yako huyo au
Umeshafagia? Umezoa hizi taka? Kwani mpaka wewe mwanangu? Na mwanangu mimi atasubutu usimame naye? Usubutu. Hivyo mtoto, kwani umekuwa hayawani namna hii? Kumbe mimi nilikuwa sijakujua kama wewe naye hayawani. Mtizamo ukimsemesha, anyanyamisa uso chini. Utafikiri chura anataka kuruka. Kumbe una balaa kweli kweli. Je, mume amekuja hafla amekukuta na wewe utamwambia nini mume?
wewe balozi?
Kwani mpaka wewe barozi? Wewe barozi anataka atoke ndani apelekewe nje.
Wewe mama mbona unapenda kunifuata fuata?
Usiniletee uhayawani humu ndani. Na wewe hayawani kumbe mtoto wewe nilikuwa sijakuona.
Utamaliza nampangia zamu kufagia.
Umpangie zamani wewe mwenye nyumba.
Wewe nyumba wewe kobe.
Eh?
Sasa watu wengine sisi mnaingilia mambo.
Uingilie mambo ya nini?
Haya pia nakuhusu.
Kamata kwanza, kamata. Kamata takataka zako.
Na kama sio takataka chukula mayai yangu umeshiba basi.
Nimeshiba nini? Wewe mtu mzima huna hata haya bwana.
Mchukue mimi sasa.
Nani?
Wewe.
La! Na matatizo kutaka mtu kama wewe. Labda nina shida kubwa. Kwa shida gani?
Watu wengine bwana, haka nayo tu.
Bwana zoa zitaka.
Haya sizoi.
Fagia.
Sizoi kaka.
Wewe unafikiri mume akija akikukuta hapa anaongea na mzee kama huyu, unakiongea naye nini? Utamwambia nini?
Wewe kuhusu nini?
Wewe unafikiri wewe atakufanyaje wewe?
Mbona mtu wako?
Utajipoteza wakati wako na nini hapa bure?
Mbona mtu wako? Mbona mtu wako unmind mimi sijasema?
Nani? Hakutake nani wewe mwanangu? Mtizame miguu kaa upinde. Hakutake nani wewe? Tizama kwanza nitia ubaramati hapa. Unamtizama nani? Njoo zoezi taka nakwambia.
Nani?
Wa Milumbe mwenye ndevu mbili kinywani njoo.
Wasemaje?
Kazi iliyokusimamisha hapa ndio hii hapa.
Sasa kwa taarifa yako mimi hizi takataka sizoi na fagio hilo hapo utafagia wewe.
Uzowi eh?
Sizoi ndio.
Uzowi.
Ndio.
Uzowi.
Sizoi. Mimi ndo mwenye nyumba.
Uzowi ndio. Ah. Basi. Haina ngenje. Nitazoa mimi si nyumba yangu.
Ndio nyumba yako ndio.
Yangu ndio mimi mwenyewe.
Zoa.
Nazoa hata tatizo hamna.
Wewe una mikono utakununa. Unakula mayai tu babako haya. Ndio. Umezoa?
Tena sana tu.
Ah! Unapeleka wapi huko? Unapeleka chumbani kwangu mateka mayai?
Unajua mwenyewe. Na nitajua na kuna nani.
Huyu mama si mzima huyu.
Ah, mwenyewe wewe.
Wewe mama wewe si mzima.
Ah, ni mzima eh? Utaichemsha utainywa hiyo.
Ah, basi wewe utaona dawa kwa chemka.
Moto. Sana kwanza.
Vipi shoga yangu harusi hiyo?
Wewe unaongea wewe, mimi nilivyoipania shoga yangu. Hey, sipati kukwambia. Sijui nimpe kabati shoga yangu.
Ah, tusimpe kabati bwana, tumpe hela.
Ai, hela nini wewe toa hela. Mimi natoa kabati na hela shoga yangu. Maana nilivyoipangilia.
Nakujua weka kuruka mabeki.
Hem, niambie kwanza anaolea wapi?
Kama namuona hiyo siku. Yatakuja.
Mwenzangu. Hivi dada mwenyewe namuoa.
We, mimi hata sijui anakwambia shoga yangu mke wake mzuri.
We.
Mchumba wake mzuri, mbona hujakuonyesha?
Sijamuona shoga yangu.
Mchumba wake kisu hatari.
Amlete huyo wifi yetu tena.
Mbona juzi alikuja naye mimi nimemuona.
We. Ulikuwa wapi shoga yangu?
Sijui ulikuwa umeenda wapi mwenyewe bwana. Wewe unajua kwa kuzurura au utafikiria unalana. Unaenda kaa kitu gani sijui.
Yaani nitaruka iko kigodoro nitakesha nacho mie jamani. Hey. Ai, mbona naona mbali?
Mimi sipati picha shoga yangu.
Sielewi kwanza, yani sielewi ujue.
Wewe Bilisi njoo. Njoo. Unakwenda?
Sasa
Ha? Za saa hizi? Za saa hizi mimi nazijua zangu mimi, zako wewe ndio unazijua wewe, huwezi kujua hali yangu mimi ya saa hizi. Na kuuliza wewe unaenda wapi?
Naenda kwa mchumba wangu.
Chumba? Hey, itakuwa chumba cha mbuzi. Ehe. Na hiki nini?
Begi la mchumba wangu.
Begi la mchumba wako. Mchumba wangu. Una mchumba wewe? Amri ya nyumba hii unaijua hujui?
Naifahamu.
Sasa kama unaifahamu matamko niliyotamka unayakiuka. Ukiwa na mchumba na mama nataka kuniambia nataka kuoa ndio?
Yaani
Na nilisemaje humu ndani? Nilisema humu ndani sitaki kumsikia mtu ana hawara, sijui mwanamke, sijui mchumba, sijui mke. Humu ndani sitaki kusikia hizi habari.
Ulisema lakini mimi nataka nioe kwa sababu unajua nishakuwa mkubwa mama.
Umeshakuwa mkubwa?
Eh.
Hey, huo ukubwa wako mimi sijauona, labda hata ujua mama yako, sio mimi. Mtu mzima wewe. Ndio akakuoa kwa humu ndani uoe humu. Wewe kweli akili huna. Wewe hivi unavyofikiria mtu aliyokuwa anaingia mwile ndani mwako, afagie, anakupikia saa nyingine, anakufanyia kila kitu. Leo unataka ukaribu ule kondoo lingine uniletee humu ndani mimi, si ndio? Umu akiingia mwanamume kaingia mwanamume. Nisitake kuona tena kizurule wake na mke kingine chochote hapa.
Lakini mama, huoni kwamba mimi niko na nyima haki yangu ya msingi ya kutokuoa?
Kwa minajili gani na kwa nini? Una haki, mimi nitakunyima haki yako? Au ndani mwangu sitaki. Eh? Hizi mtu ukimuona jinsi alivyo maskini utasema msomi ana akili, kumbe humo hamna kitu.
Mama, mbona unanicontrol kama mtoto wako kunizaa wakati mimi ni mpangaji?
Ah. Kama mpangaji tu. Sasa kama ni mpangaji kwani unaniita mama? Mimi mamako. Mama yako mie? Umri gani uliofikisha? Mleta ujua mamako na ujua mimi. Wewe una umri wewe? Umri uliokuwa na wewe umri gani? Tena wewe ni kwa kama bahati nimekutana nawe nimekuona. Kwanza mna nini?
Kuna nguo za mchumba wangu niziacha.
We, usiniambie maneno ya mchumba wako hapa. Ndio kitu sikipendi mimi na sitaki. Tena imekuwa kama bahati wewe unatoka ndani na ninakuona. Lakini nilikuwa nawafuata wa vizuruda wenzio huku nyuma. Hawa vizuruda hawa.
Mama, Naomba mkoba nimpelekee mchumba wangu. Ananisubiria yeye, tafadhali.
Sasa huu mkoba umefika hapa. Hautoki tena. Huna lolote la jambo.
Sasa tukaona nifanyie hivyo mama. Naomba mkoba nimpelekee. Atanielewaje huko mimi? Tafadhali.
Usiniombe wewe mama, tafadhali ukitaka piga magoti nikupe.
Mama.
Kunje uso. Marufuku nisione paka yote kuingia ndani.
Harusi Mbagala shoga yangu.
Ye, nitaruka.
Mkidiki wa kwenda mbele nakwambia sio wa kitoto. Heka heka dada, chumba na mkeka. Ai.
Utafikia kwa matanga. Watu wamekufa toka enzi ya kale, wewe bado uko chini. Magodoro unakwenda kumpa mtu. Hodari wewe. Nitampa godoro, nitampa hela, nitampa nini? Kwanza wewe mwenyewe ushajieneza mpaka umpatie yeye magodoro. Hivi nyinyi nakuulizeni, akili zenu zote zimewatoka kwa yule mtoto wa kiume kufanya mambo ya ndoa. Mbona makwenu hamyatimizi? Wewe una watoto wa dada yako na kaka yako, nyinyi nyote mshafanya harusi gani ya kishindo? Mshapelekea vitu gani? Mafitina wakubwa, mafisadi nyinyi. Afiri wa dini mpaka wa msikitini, wavunja dini. Watizame kwanza. Watu wote ukiwaona tu makalio na anilia kama heleni, basi jua bizabizabina. Manuksi wakubwa. Nawe pita huko mimi usinitie balaa. Tizame urefu kangu ngoja. Kama hodari si mkatengeze kwenu. Na we mchonga mablanketi, matandiko, magodoro na makabati. We mwenyewe una nini ndani? Nakuuliza wewe una nini ndani? Sina kuuliza haya. Tizame kwanza. Nilikuona mtu mnene, nikajua mtu mkubwa kizito na akili na fahamu, kumbe hamna lolote, mwiti mduu. Gala katoto. Kibonge cha bure. Tena mwisho leo kama hiyo ndoa mtakwenda ifanyia Kinyerezi. Majongo vyura nini mtakwenda jua nao kwa kwenyewe wote haya. Kwenda. Nataka nimsikie mtu ataje mambo ya harusi au ingie harusi huko. Panya weusi.
Kumbe yaani mimi nakwambia labda mimi hatari. Mimi kanichukulia jamaa wangu hapa.
Umekuwa mtama shogangu, nakutegemea.
Acha wewe.
Hello.
Halo.
Habari za asubuhi.
Salama, shikamoo.
Marhaba.
Karibu.
Ah, leo nimekukuta leo.
Ehe.
Siku zote wewe unasubuhi na kazini na mimi nakatiza hatuonani.
Kweli.
Sasa leo nimekuona leo Jumapili uko hapa.
Ndio.
Unaonaje maisha hapa mazuri?
Ah, mazuri tu.
Mambo safi.
Ah, mambo safi.
Unapika chapati?
Ndio, karibu.
Chapati imekuwa kama nepi ya mtoto.
Ndio. Ni mbaya kidogo.
Alafu mbaya.
Unajitahidi lakini. Pole pole ni mwendo bwana mzee.
Pole pole ndio mwendo.
Ndio.
Vipi maisha unaonaje hapa?
Ah, salama. Lakini yule mama alinidai umeme.
Hey!
Umeme ofisini kwangu. Mbele za watu ananisumbua sana sana.
Kaja mpaka ofisini. Kaja ofisini. Au mama hana hata aibu.
Ananisumbua sana.
Kaja ofisini. Akaanza kuambia nataka kodi yangu. Ulimpa la? Ulimlipa?
Mimi
Did you pay him the cash?
bado.
Hujampa?
Bado.
Sasa atakusumbua yule mama, atakuwa kila siku anakuja anapopenda pesa. Alafu mimi nilikuwa nataka kuuliza kitu kimoja.
Karibu.
Kule Japan kule kuna sehemu inaitwa Tokyo.
Aha.
Pale vipi hali ya hewa inavyokwenda? Maana mimi sielewi elewi.
Ah, sio siku zote tu, kwa sababu sisi tuna nani four seasons ya season aina nne.
Nne.
Ndio tuna spring, summer, autumn na winter. Yeah, ndio.
Nne.
Basi mnaishi kwa raha.
Utachukua ndio, utasikia raha.
Sisi tuna mbili tu.
Ah, kweli?
Ya joto.
Aha.
Mimi yote ya joto. Kwa sababu ni baadhi ya mikoa tu ndio ina baridi, lakini nyingine yote yote joto.
Joto nani? Aha.
Kama Dar es Salaam na joto na mvua basi.
Aha. Ndio.
Sasa nataka nikuulize kitu kimoja.
Ehe.
Mimi siku moja nimekaa nashuka kwenye ndege, mama mmoja akaniamkia airport pale, akaniambia wa Kijapani, akaniambia konbawa.
Eh. Konbanwa.
Maana yake nini? Mimi nimeshawahi kumtazama.
Ah, konbanwa. Konbanwa maana yake habari za jioni. Eh.
Ah. Na mchana
Mchana tunasema konnichiwa. Konnichiwa.
konnichiwa.
Eh.
Hii mpaka ubane midomo, milimi, maneno na mazimate afu na meno.
Eh.
Konnichiwa. Asubuhi.
Konnichiwa. Asubuhi ohayo.
Ohayo.
Eh.
Kwa hiyo nikisema ohayo, ohayo.
Ohayo, ohayo.
Konnichiwa.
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 Eh.
Konbawa.
Konbanwa.
Konbawa.
Eh, unajibu kama hivyo.
Alafu usiku
Eh, usiku konbanwa.
nataka kwenda kulala sasa.
Ah, wakati utalala. Okay, unasema oyasumi nasai.
Oyasumi nasai.
Eh.
Good night.
Mm.
Unajua mimi nataka nioe Japan.
Kweli?
Eh.
Ah, usiniambie.
Mimi sasa nataka kuhamia Japan, mimi napenda sana Japan.
Kweli?
Sasa
Aha.
utakumwambia mtu I love you. Inakuwaje kwaje? Nakupenda.
Aya, sikilize. Aishitemasu.
Kwa kumwambia Mjapani aishitemasu.
Eh, aishitemasu.
Anaweza kukubali au kukataa.
Ah, inategemea na Mungu yule.
Mungu mwenyewe atakapojalia nyinyi.
Eh, ndio.
Lakini ukimwambia Mjapani mwanamume aishitemasu hapo ngumi zake na kung fu.
Aha. Karati?
Ah,
Ndio. Eh. Eh, karibu Japani siku moja.
Ndio mimi nataka unioze shangazi yako.
Mhm.
Niozeshe ndugu yako mmoja.
Mhm.
Sasa mnakula kule nyumbani.
Eh? Nani kanani kule jikoni kwangu? Mboga yangu jikoni nani kachukua?
Mimi nimemuona alichukua mboga yako ni nani.
Nani?
Lakini naomba nikishiriki kitu kimoja. Kwa sababu huyo mtu mimi namjua timbwili lake hapa ndani.
Nani ndio?
Alichukua mboga zako ni mama mwenye nyumba.
Hivi lakini mama mwenye nyumba kina na matatizo gani jamani? Namfuata huko huko ndani kwake. Kila siku anafanya hivi tu huko tu. Mama! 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 Mama!
Vipi? Wewe.
Mama! Mama!
Hebu mwambie kelele.
Mama!
Vipi?
Samahani, naomba mwambie mama yako anipe mboga yangu. Wewe sikiza nikwambie, naomba mwambie mama yako anipe mboga yangu. Haiwezekani mimi niwe nimepika mboga yangu alafu mama yako anakuja anachukua.
Nenda bwana wewe.
Sio nenda bwana, mimi naomba nyama yangu bwana. Lakini kwa nini mna tabia mbaya nyinyi lakini? Kwani kama mnakupa mna njaa si mseme tu. Kwa nini kila siku mnakuwa kila siku nyinyi maneno maneno mnapenda na wapangaji wenu jamani? Eh? Eh? Sasa mimi mume wangu nitakuja kumwambia nini mambo haya?
Minyanya chungu hiyo Elena.
Tiza nywele kaka kidemdem.
Wewe mama na kashfu nje.
Nani mkashifu nani yule atakashifika yeye mwenyewe?
Nenda bwana, toa kelele zako hapo.
Haya, asante, nashukuru bwana. Sawa.
Mambo ndo haya ugali. Ushaonja?
Ikawa.
Onja, tamu namna gani?
Mtu kama ina chumvi.
Mali nawe ulege yote basi ubakishe nikulie ugali. Wewe basi na tuchukue tena.
Baadaye tena tuunge au? Tuunge mama.
Lakini ni wamba ngoma.
Oh, jamani. Tuiunge hata kwa hivi.
Ile nitachukua kwanza unge tena nitaja samli kula vile tumechukua kweli. Tunatafuna hii mwanangu mpaka mbali.
Patana kwenye soda hiki.
Aya, mna mtu ndani? Mama wewe, choo hiki bwana kila siku watu foleni tu. Kuna mtu chooni?
Ndani kwa chooni?
Anataka kuoga? Bana leo.
Ah.
Yuko mtu ndani.
Eh?
Sasa mama mtu ataitikia kwa anajisaidia sasa kwa masenzi.
Sasa mtu anatoka wapi lakini?
Hmm? Mimi ni bana kubwa.
Nini?
Ah.
Shikamoo. Shikamoo.
Marhaba.
Kwani unatoka wapi?
Nimetoka kujisaidia mama.
Unataka kujisaidia? Ah, naomba 1000.
Kwani mama huku anajisaidia na pesa?
Kwa pesa mwanangu, tena pesa yenyewe 1000. Sio 200 wala senti 50. Ya barabarani. Humu ndani umeona choo kinavyong'ara watu wanapiga deki. Naomba shilingi 1000.
Lakini mama, mimi sina pesa, nimebakiwa na nauli tu.
Mimi nitakujuaje kama una nauli kama huna sijui mimi ndo nilokuita.
Sasa mama,
Unajua wewe nakwambia uje ghafla uingie vyoo vya watu bila kuona wenyewe nini? Naomba 1000.
huyu ni rafiki yake Mgoma kufa.
Nani? Kama mgoma kufa, mgoma maiti, mgoma kafufuka, sijui benbati mimi sielewi.
Humjui?
Kwanza kama goma lenyewe lishapasuka limeoza. Naomba shilingi 1000. Huna kamata ndoo piga deki.
Aya.
Eh, ndivyo ilivyo.
Nikujisaidia mara moja pia imekuwa shughuli.
Kabisa kabisa.
Mama tujakosa watu wa kuokota njiani ukianguka.
Nitaangukia wapi?
Oh, salala.
Nikianguka kunguru hapo atandonyoa mpaka nitakwisha. Watakuta mifupa.
Si vizuri mama hivyo.
Nitazikwa na mtu yoyote na siti.
Mama kwani umeangusha kubwa au ndogo?
Nimeokota.
Unataka kusema ngoja tukacheki sasa. Maana mnaharibu choo, ngoja tukacheki. Kama ni kubwa hiyo ndio.
Tena naitaka hiyo alfu haraka sana. Unakuja tu unaparamia vyooni. Nilishikwa, ulishikwa kwani? Kwani barabarani huko sifanyi haja zako? La. Balaa hilo lingine. Kama kubwa ya sasa imekuwa ya urojo. Ha. Aya, bora huyo alokwenda na kubwa kuliko ni alokwenda tandaza. Mtoto wa kiume amejiachia namna hiyo. Je, tuzima hilo? Eh? Ah, sio mzima. Ataondoka lini ila itoka Mungu mwenyewe.
Mtoto bwana hodari kaeka kitu hiki. Sio cha kawaida. Mama kama nisema mimi nimeweka juu pale. Umalizie mwanangu eh.
Mtizama. Yeye poa haoni. Akiona vya wenzie tu anachojua. Ningeomba sana ukipiga deki nataka nione na kwa karibu hapa. Nywele yao kazi zeru zeru. Fanya haraka mama, nimeshikwa eh.
Tayari mama.
Nywele ya mafuta. Kimtizama hivi utanifanya nini? Ah, ni kubwa. Sasa. Sio anaokota wapi? Mtoto ana balaa mwenye chumba hiki huyu. Ukimwona juso chini kako ndo urefu ule utafikiri mwanzi, kumbe ana balaa sumu. Kama mchukua mtu ana rangi tatu utafikiri zeru zeru analetea humu ndani. Po! Sina hata haja ya kumuona. Mimi nifunge vizuri choo changu.
Shoga.
Niambie shoga yangu.
Leo naona kipunga.
Mwenzangu. Naona ndo unarudi.
Unachokaje? Naona leo na mambo ya mchele.
Mwenzangu. Huyu naye ananiambia nimpikie kipunga cha kikwao.
Umeanza hivyo.
Sijui nitaweza shoga yangu. Yaani hapa ndo nanengeneka. Sijui nitaweza.
Kaji cha hivi muda wote ambao umekaa hujajua bado.
Wangu naweza wapi? Ndio maana mchele wenyewe nimenunua kidogo. Maana hata nikiuweza kula siwezi.
Vipi lakini hapa?
Poa, niambie.
Mama, bibi yako. Mother house.
Sijui upo ndani huko kalala. Maana mwenyewe nilikuwa nimelala. Hivi ndo nataka kutoka na nilivyoupala. Ndio huo tena nipigia simu nimpikie kipunga cha kwao.
Lakini shogangu mama amezidi tausi. Yaani hatuna hata amani humu ndani. Hasa anavyomfanyia ule babu.
Anamfanya kama msukule au sijui mtu gani. Eh? Ndani hatuna tamani kila siku ugomvi mara hili mara lile. Ah, mimi nataka nimshauri mume wangu tu tuondoke. Tuane.
Shoga yangu, unahama vipi?
Acha mimi niame, sioni hata la maana. Kila siku ugomvi.
Hapa hamna kuhama shoga yangu. Tukihama tunaonekana tumemuogopa. Yaani wewe shoga yangu mmezidi mno ulokole. Wewe jimwi lote hilo, urefu wote unashindwa kumtukunyua yule mama wewe.
Tausi, mimi sijalelewa hivyo mwenzio. Yaani siwezi kumjibu yule bibi hata kitu kimoja. Namuona kama bibi yangu pili kinyuli. Yaani nikimwangalia tu hivi, yani na matendo yake anayofanya fanya, yaani namuona bibi yangu mtupu. Siwezi kumjibu kwa kweli.
Wewe unamuona kama bibi yako. Yeye angekuwa kama mjukuu wake angekufanyia hivyo. He, kweli upele unampata sana kucha. Jamani ningekuwa mimi. Niko kama wewe hivi. Nishamtukunyua muda mrefu nakwambia. Nishamharibu haribu muda mrefu.
Wewe mwenzangu unaweza hata kumjibu jibu unaweza. Na huo hiyo kucha yenyewe hata sijapata na upele sijapata. Hata simpigi. Baadaye.
Shoga.
Nishasahau funguo. Asante. Baadaye basi shogangu.
Haya.
Nipate kusema nawe kidogo mama.
Yaani kule nilipokuambia ndo huko.
Wewe. Habari zangu sijaziandika. Mnakwenda wapi?
Nakumwanga shemeji yangu.
Uone hata haya una shemeji yako humo ndani? Wewe. Yaani wewe. Na huyo unayemwita shemeji yako huyo, shamwambia tutaki wageni humu ndani. Upo?
Lakini dada, mnampangaje mtu ambaye amepanga mnamgia masharti?
Hivi wewe, nani anakupa ujasiri wa kuongea maneno hayo? Eh? Nani? Sharubaro wewe. Kuharibia na siku tu hapa.
Chumba chake ndio hichi. Odi. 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 Mgama. We Mgama.
Odi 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 odi. Shemeji.
Afu itakuwa hajaenda mbali. Unaona hata hajafunga na kufuli. Itakuwa kuna sehemu kaenda mara moja. Sasa tufanyeje?
Au tumsubiri.
Sasa tutajua kaenda wapi?
Maana bwana mnaishi shemeji yangu cha kibobo blaza meni nini? Mbona kuna nipiga story tu.
Mzuri huyo.
Kama wewe.
Ah, mimi mbaya.
Ah, mnasikia.
Sasa bora tuende afu tuje baadaye au tuje siku nyingine, maana hapa tuwezi kujua kaenda wapi.
Lakini unalo neno.
Basi poa, twende.
Nyinyi tena.
Itakuwa kuna mahali kaenda huyu.
Eh? Kwenda bwana wewe. Unaniharibia pozi.
Wewe utakuwa unavuta bangi.
Oh. Sawa, sawa. Excuse me.
Aha.
Hey, konbanwa.
Koma. Bado unaikumbuka?
Eh.
Ah, lakini angalia juu mzee. Bado ina mwanga.
Eh.
Tunasema konnichiwa.
Konnichiwa.
Konnichiwa. Ndio.
Konnichiwa, konnichiwa.
Konnichiwa.
Kwa hiyo ikiwa kombawa jioni.
Ndio, konbanwa ni jioni.
Kwetu sisi Tanzania kombawa.
Eh. Ndio.
Ni kuna nyama fulani inaitwa komba, wanapenda sana kula usiku, kutembea usiku, wanakula maembe nini, wanalia.
Komba. Aha.
Ndio komba wale.
Kweli?
Eh.
Ah, sijajua.
Bwana mibano sana, nataka nijisaidie kidogo niwahi kazini.
Hapana, watashi ga saki.
Ni maana yake nini?
Watashi ga saki.
Nini maana yake?
Zamu yangu.
Ah, mimi simebanwa sana bwana.
Mimi nina haraka pia.
Bwana.
Hapana, mimi ni kwa
Vipi vipi haya? Kulikoni? Kulikoni? Maana nimekaa muda mrefu nasikia kelele vipi? Mnafundishana Kijapani vipi?
Ah, kuhusu.
Tunaongea tu.
Sasa mlango naufunga.
Ah.
Ah, wewe usifanye, mimi ninaingia.
Leo nataka nione Mjapani akibanwa na haja, haja yake inakuwaje? Na wewe unajua Bongo tunafanyaje?
Hapana.
Sasa mlango ndo unafunga.
Hapana, ninahitaji kuingia sasa hivi.
Hapa uingii.
Ah.
Utajisaidia hapa hapa, ingii mtu humu hapa, ingii mtu chooni.
Mimi ninahitaji kuingia.
Nataka nione.
Hapa ni choo yetu.
Unataka kuingia eh? Leo utatoaje hapa hapa?
Kwani niingie, nipe nani funguo yako.
Hebu pisha nipite. Nishafunga.
Ndio.
Au ingii.
Hapana, nipe tu.
Mwambie akufundishe vizuri Kijapani huyu.
Sasa wewe unataka kujisaidia.
Ah, wewe. Wewe mimi ninahitaji kuitumia.
Leo wewe utajisaidia hapa.
Njoo niletee. Letee. Ah, wewe.
Ana roho mbaya kweli bwana.
Malizaneni huko huko.
Ah.
Fanyaje mzee?
Njoo Misai. Kama ya Misai.
Fanyaje mzee?
Sasa tutafanya sisi tumebanwa na haja kubwa. Mimi nikwambia bwana huku kwetu nini Uswahilini, ukaa mitaa ya Kiswahili umeona? Kwa mitaa mizuri Masaki, Oyster Bay, unaona? Lakini humu tabu na huku unaona? Sasa hii huku Uswahilini kwa sema sasa kafunga sisi tuna.
Okay, twende kule tena halafu tuchukue nani funguo yetu.
Hamna shida gani?
Hapa ni sisi tuna share wote au sio?
Sawa, mimi nitafundisha akili moja. Dawa kufanya kutafuta mfuko wa rambo, unajaza ndani. Unaisaidia, unajaza ndani alafu unaweka unamwachia hapa mzigo wake. Kwa hiyo nakwambia mimi nitafanya namna hiyo.
Siwezi toka moyoni, wazazi wangu watalia.
Sio watalia, jaza bwana hiyo.
Hapana, tuchukue funguo tu.
Ah, tuende tufuate.
Haya.
Nakwambia tujaze sasa tuchukue funguo. Hodi.
Ndio.
Hodi hodi.
Nani?
Ah, bwana tufungulie choo bwana.
Fungulie.
Njoo ndani sasa.
Sikiaje? Mama, unajisikiaje?
Baridi sana tu.
Eh?
Baridi sana.
Pole mama, utapona sawa. Kichwa kiume. Eh? Kiume.
Nasikia baridi sana.
Baridi tu.
Mbavu zinanibana sana mbavu.
Pole. Mama, sasa tunafanyaje mama?
Nauma.
Pole mama.
Nasikia kama nguvu zinaniishia.
Mama, tutafanyaje? Tutafanyaje mama yangu? Nikaamshe hao basi. Ili watusaidie. Mama, mimi naona bora nikaamshe hao watusaidie. Mama, angalia na hali yako. Naomba tukubaliane. Sawa mamangu? Nakuomba mamangu, sawa? Mgoma. Mgoma kufa. Mgoma. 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 Mgoma kufa. Odi. Odi. Mzee. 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 Tausi. Odi. Odi. Tausi. Dolo. Odi. Dolo. Dolo. Odi. Odi. Mzee. Mzee.
Eh.
Baba. Nakuomba. Samahani baba, nimekusumbua. Mamangu anaumwa baba, naomba nisaidie.
Wewe mtaka ambulance?
Hapana mzee wangu anaumwa sana, hali yake sio nzuri.
Nakuuliza mtaka ambulance?
Naomba nisaidie babangu.
Kiswahili kijua twende. Twende. Tumpumzika sasa hizi jamani.
Hali yake ndo kama hivi baba.
Tena kama kwa mdondo. Uwe baridi bwana huyu. Sasa umeniita unipiga mama kelele, twende twende mama naumwa, twende mama naumwa. Mtu mwenyewe mzima kabisa mpoteza usingizi wangu bure bwana. Mtu uso mng'ao, uso mzuri sana huu. Huyu anasikia baridi.
Angalia hali yake ilivyo, lakini naomba nisaidie, mamangu anaumwa.
Kisha piga mirungi yake hapa asikia baridi. Kufa mfi lakini kisha mtu akiona. Kufeni bwana, sio mnakaa mpaka mko watu wazima namna hii. Kufa mfi mmekaa tu nyinyi mpaka vijukuu venu vitukuu vije viwaone bado mpo tu.
Unaona hali yake ilivyo.
Huyo ndio huyo. Sio tuseme katu kama kuko mdondo hapa. Huyo kama ni chumvi chakula gunia 80 huyo.
Baba, naomba nisaidie tumpeleke hospitali. Mzee, naomba unisaidie. Angalia hali ya mamangu ilivyo.
Nikusaidia nifanye mimi ambresi huyo.
Naomba tumpeleke hospitali.
Mimi ambresi. Simwachi tu afe bwana, wameka nini sasa huyo? Kwa bado nakula usiku hizi? Huyo anasikia baridi au mchote kisha kula mirungi yake mmemkolea hapo sasa. Kwanza naumwa huyu mtu kapiga makeup na nini? Kabepoda kapendeza hata kama anakwenda kwenye disco alafu tuna. Unasikia? Kama unaona hiyo mfunika hiyo kiblanketi kijiji bado asikia baridi. Chukua ile kochi mfunike juu kochi. Kufa bwana. Ah. Mimi kwa wewe tu wenyewe sisi eh. Kwa nini usaizi kisha kusha zake tumekwisha. Kufa.
Sikia mtu. Weka vizuri. Yawa. Salamu alaikum.
Salaam.
Mimi nimekuteni na baada ya kukuteni. Mimi jana nilidhikika sana. Usiku nilishikwa sana. Nimeumwa kupita kiasi. Lakini baada nilipoumwa usiku nilipozidiwa, nikaamka kufunua yawa. Baada kufunua macho ule usiku, natazama hivi, yawa, namuona huyu bwana. Huyu bwana kaingia ndani. Kuingia akasimama, kaniongozea tumbo lake ndo la kwanza, utafikiri msukule.
Mcheke ni mcheke antukane, msicheke. Mcheke antukane endelea mimi mtukule.
Toba. Kabaki kumtazama macho. Katoa macho kachura. Hana alichoniambia wala cha taafifu. Kilichobaki hapo, yawa. Akatizama, akatoa msoni tu. Akashika njia akaondoka. Basi sijui alichokuwa anakisema huko ukumbini. Kitu gani? Mimi sikufahamu. Sijui kama nilipozidiwa. Bi mdogo alikwenda akamwita binti, sina hakika. Au kapita kansikia naguna na ugua binadamu, akaona labda niingie ndani nimuone huyu bibi. Yote hawezi kulifahamu. Lakini kwa huyu amenifika ndani ya nafsi mpaka hapa. Basi manake si binadamu. Watu kugombana, kusukumana, kukwaana kupo. Lakini mwenzio kaanguka, msiri muokote. Tena kwa binadamu, kama mlikuwa hamuongei, unamwambia nisamehe, mimi na wewe hatuongei, lakini nakusiri tu na kuingiza ndani. Basi kama kuna jamaa zake wawili waite, waambie kisha shika 50 zako. Lakini huyu yote alimshinda.
Na kwani watu tunapukiza kifo chako bwana hapa.
Kitako.
Ongea.
Mimi sina shida nibebwe na mtu kama wewe. Wewe sio binadamu. Kuna watu tu waona kweli binadamu, watu, viumbe, lakini wengine wanyama. Mwenyezi Mungu moyo wake kampa kinyama, ndio huyu hapa. Sasa kwa hiyo nimekuteni wanangu, kutaka kuambizana, mnamokaa humu mwe kidogo, japo kidogo tu, mwe mnaelewana, msifuate nyoyo za watu wengine kugombana mkafanya ndoa sana. Leo binadamu kuna uzima na ugonjwa, mtaokotana nyewe wenyewe.
Pole mama. Basi.
Ya Allah.
Pole.
Mtakufa mnaongea ongea tu.
Pole.
Ya Allah.
Pole mama.
Hata wewe unasubiriwa na umauti pia.
Kwa watakufa.
Lakini nilichokuitieni huyu kwa dakika hii naongea hapa, afunge vyombo vyake.
Subutu wewe uwezo wewe huna.
Unahama nao tena nao, nakwambia nao
Wewe uwezo wa kulipa mimi masaa 24 wewe huna.
Angasha.
na uwezo na uwezo.
Una uwezo kukaa hapa miezi mitatu mimi. Mimi nitazungumza kitu gani wewe unazungumza?
Anipe kabisa. Nasema uhame.
Sasa mimi nikufuate wewe ndani ya ambulance nikubebe wewe, mama wewe ufi tu.
Mimi sina unibebe na.
Na haki saa yote kukwamisha fisi kama wewe, nakwambia hama,
Bwana, usinitishie nyao, mimi nahama. Ndio kila na sitaonja mauti lakini nakwambia hivi, usinyanyase na nyumba wewe kobe.
Nasubiri mauti mwenyewe mauti. Unaweza kuniacha mimi?
Una nyumba na nyumba kitu gani? Nahama ndio.
toka. We mtu gani mdudu mkubwa?
Nyumba nyumba. Nyumba na kobe mwenye kuna nao mvua ikaja anaingia ndani.
Lakini umekaa mwaka ngapi?
Siku na kupepeo. Mchezo nyumba full AC. Labda AC.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Watu wanakula vinono, watu wanakula mchicha, ukala chunga, unakula unakunja uso.
Kata hapo. Sasa unataka mimi nilipokuona wewe unaumwa tu basi mimi ambulance nikubebe.
Nani?
Mimi ambulance.
Mimi nashiba sababu bwana wewe tizame kwanza.
Mshashiba mirungi yenu nganga na ama ndio.
Mbona wasambani mimi mdudu kama wewe magambisi.
Muone miwani kaa panzi. Bao.
Tizame kwanza.
Hata haya. Unatoka kwa upe tena kwa upe utoke.
Mdudu kwa kweli huyu. Na utahama na
Mama. Mama.
unahama.
Mama.
Ahame tu.
Mama. Mama. Mama.
Mama, vipi?
Mama. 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 Mama.
Mama vipi?
Hebu mshike mkono wangu. Huyu presha huyu.
Sasa ngoja nikachukua gari tumpeleke hospitali, sawa?
Wewe Lucy, hebu chukua maji basi huko tumuwekee nani. Chukueni maji Tausi, chukueni maji basi. Wewe. Tukupatie basi maziwa unywe kidogo. Sawa? Sasa kunywa maziwa.
Maziwa yenyewe mbona anakunywa kidogo?
Mama. Mama.
Mama. Pole mama. Pole mama, pole.
Mama. Mungu wangu. Pole mama.
Mwe maziwa yanipendi kila nasikia kama utapika vile.
Au unataka kula nini labda kama maziwa uwezi? Unataka kula nini?
Chakula. Nitakula labda chipsi itiwe na mayai na kuku, firigisi, ningepata na ile nini zile sausage kidogo nikawekewa pale na paja la mbuzi lile, wachange change wantilie pilipili nyingi, lakini lile wasichome kwenye mafuta, wafanye kuoka, lichomwe tu kwenye moto, likaangwe.
Paja. Kwa hiyo kuku na firigisi zake na mayai na chips zichanganywe. Ndio utakula. Tausi, umesikia?
Nipate na soda
Soda gani?
nani kama hizi zingine, ile la chupa ya kijani Pepsi, alafu nipate na juisi zile za boksi zile
Ile kubwa hivi.
na mapeasi nipate kidogo nitilie na pilipili
Ah, shoga yangu.
Kwenye mapesi weke pilipili mama.
kwenye paja la kuku na ndimu, mapeasi na menya tu pale Asanteni. Nashukuru sana.
Usichelewe basi.
Nashukuru.
Ngoja basi mama akakuchukulie Tausi.
Anakwenda?
Utakula lakini?
Nitakula mama yangu.
Usichelewe basi na wewe.
Aya, aya, aya. Vipi?
Sawa, shikamoo mzee.
Mara salama?
Sawa sawa, kwema.
Kwema habari siku?
Poa, atakuadimika.
Ah, mimi nipo na upo kumbe?
Mimi nipo.
Bado uko pale pale?
Ah, pale pale nipo mzee wangu. Pale pale. Ila mimi nakusifu sana mzee kiboko unatisha.
Wewe.
Siku ile baada ya kupama maneno yake, umempa maneno sasa pressure juu pale pale, BP, kisukari, vyote vikafumuka pale pale siku ile. Peka hospitali, tumrudisha nyumbani, sasa hivi kashika adabu, katulia tu, huwezi kuamini.
Hajakufa yule mama?
Ah, afie wapi?
Mzima bado.
Mzima ka fresh tu.
Kameza chura. Ule Kongo watu wamezaga chura na kuona kaa sana, afu naimba sana.
Ah?
Eh, ndio yule mama.
Ah, wala sasa hivi mama mzee, yule mama ukimwona umzani kabisa sasa hivi swala tano katulia kabisa ana pressure.
Bwana. Wajua nyumba mkichaa anakaa na mkichaa mwenzake.
Kweli kabisa hilo nimeamini.
Sasa niko hapa itakuwa tabu. Atafanya sote nyumba zetu na vichaa. Wewe unajua mang'ania pale sababu ile binti ile.
Yule binti yake yule?
Eh.
Ah, mimi wa nini yule? Mimi na mke wangu mzuri pale namuona ile mijali imeshiba kabisa, nimpe kapige kile nani kitoto kile.
Kweli, kweli kaka.
Eh. Eh.
Alafu wale wa moto, mwenzake mchuzi ni mchuzi wa moto.
Mchuzi wa moto sasa.
Eh. Haya bwana. Tunaona basi.
Ah, basi tuende hivi.
Mimi siku hizi bwana kama Masaki.
Ah, uko juu, uko juu.
Eh, nataka tabu bwana kaka. Niko Masaki kaka.
Wanangu, mimi nimekuiteni. Mimi ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu, lakini mimi ni binadamu. Nimejifikiria na kuwaza jinsi mlivyonifanyia hapa. Wallahi nafsi yangu imefedheheka sana. Naomba wanangu, la kwanza kabla sijaenda mnisamehe. Mimi nimefanya mabaya sana kwenu. Mabaya, maovu, machafu yasiyokuwa ya kiungwana wala ya kibinadamu. Yote nimeyatimiza kwenu. Ile yote ilikuwa dunia tu inanidanganya. Kwa kujinasibu eti mimi nina nyumba, ni mwenye nyumba. Nyumba nini? Hakuna hata kimoja nitachokwenda nacho akhera mimi. Kama nyumba ni bora, mbona siku nilianguka hakikutoka kiambaza kikaja nisaidia mwanangu? Au tofali likagonga milango yenu nyinyi likatoka huku ule bibi anaumwa cha mdomo. Nilitekewa hapa. Mwanangu akahamanika. Nilikuwa nafahamu baadaye nikawa sina fahamu. Lakini nyie hao nilikuwa nawafanya si watu. Baada ya kupata fahamu niliona ndio watu. Mlinyanyua mkaniweka vizuri. Yale mambo nimeyafikiria. Nimeona kweli ubaya hauna faida yoyote. Wala roho mbaya haijengi maisha ya mtu yoyote. Kwa hiyo wanangu, nimekuteni hapa leo. Natubu mbele ya Mwenyezi Mungu kwanza. Pili, nasema mnisamehe wanangu, mniwie radhi kwa yote nilikufanyieni. Nyumba iko akhera tu babangu. Sina kimoja mimi nitachokwenda nacho kama baghaili sio nyinyi watu. Ndio mtonibeba, mtonisaidia kwa fani zote.
Niwie radhi, naomba haya mambo yaishe. Tumwachie Mwenyezi Mungu, tutizame hatima yetu ya mbele itakuwa nini.
Dunia inakwenda na dunia. Leo mimi nipo mwanangu, kesho nitakuwa sipo katika dunia. Usije ukasema mamangu alikuwa na tabia inakufuata inakukataza. Na kukataza Mwenyezi Mungu shahidi na binadamu wa mashahidi. Futa kabisa kitu chochote kilichokuwa ndani ya nafsi yako kiovu. Sio humu ndani tu, hata kwa binadamu wa nje, kwa marafiki zako. Rafiki ni ndugu, limekushika ndani ya roho, umeona limekukinai. Mwite rafiki yako, funga mlango. Mwite dada yako akakufanyia baya. Dada kitu kadha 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 mimi sikukipenda. Hivi umenifanyia, au kaka fulani hili na hili. Basi ndugu yangu tunamaliza humu ndani. Usisubutu kuyafanya sio kwa na maana. Umeona kaje kama ungechukua roho nilokuwa nayo mimi, siku ile ungeadhirika mwanangu. Ungeniweza peke yako mimi? Ungenibeba mimi wewe? Mwanangu usifanye roho mbaya na watu.
Hakuna kitu bora kama na imani. Usichukulie nyumba, nyumba si kitu mwanangu. Nitaondoka nitaiacha mie.
Nakusikia mama.
Kuwa na heshima na watu eh?
Nakuelewa. Ndio mama. Tausi, naomba unisamehe.
Nimekusamehe shoga yangu.
Mgongo, naomba unisamehe.
Mimi sina ubaya naye kabisa. Maisha ya kusamehe. Na mama pia nimemsamehe. Kwanza nashukuru sasa hivi mama amebadilika.
Baba, naomba unisamehe.
Naona mama mna mgeni eh? Ha? Naona mna mgeni na ametoka.
Eh, wako wengi tu mwanangu, umeshtuka.
Okay. Nimeshtuka nimeona.
Umebadilika kikweli, sio maskhara.
Ah.
Wewe hapo zamani ingeingia mtu na kutoka huko, alafu anapita kama vile kanga moja sijui mbili.
Amna, amna.
Ingekuwa balaa saa hizi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kanibadili moyo mwingine.
Sawa sawa. Sawa.
Inshallah.
Unajua kuwa na nyumba mama sio ufalme.
Sio kweli.
Ni kuwahi tu.
Sana.
Unaona?
Ni riziki tu Mungu kakupa.
Kwa hiyo unachotakiwa mwenye nyumba mheshimu mpangaji na mpangaji naye mheshimu mwenye nyumba. Au sio jamani?
Kweli. Mnaambizana mkikoseana ukweli eh? Tena sie tuna haki kwa sababu nyinyi ndio mnatupa nguvu za kuishi.
Ndio hilo tu.
Pesa yako wewe ndio unanipa mie jeuri, lakini tunalisahau lile baada tukishapata. Haya, msameheni wanangu, msameheni.